Good evening, habari za jioni na habari za mchana, za asubuhi, kokote pale ulipo. Nimesema nitengeneze short clip kujaribu kuaddress maswali mbalimbali ambayo ninaulizwa kuhusu jinsi gani ya kuweza kuapply application fee waiver kupitia SOPHAS. Kwa hiyo utakachokifanya, fungua website yako, search neno SOPHAS, hakikisha kwamba umeshajiandikisha na SOPHAS tayari una account SOPHAS. Kwa hiyo nimesearch SOPHAS application fee waiver. Kwa hiyo nita click hapo SOPHAS application fee waiver, itanileta hapa. Nikiclick hapa inakuelezea hiyo application fee waiver, nani anastahili kupata application fee waiver. Ukienda chini hapa katika international based fee waiver, sisi ni international student, kwa hiyo tutakuja hapa chini katika international based fee waiver, utaona kwamba hapo amekwambia download the form. Kwa hiyo ukiclick hiyo sehemu itakuletea hapa form, utaweza kuidownload. Kwa hiyo mimi nimeidownload hiyo form. Ukidownload hiyo form unatakiwa ujaze jina lako la kwanza, la katikati, initial, la mwisho, uweke SOPHAS ID yako. SOPHAS ID yako inapatikana hapa. Kwa nitaenda hapa, nitaongeza, nitaandika SOPHAS tena ku access account yangu ya SOPHAS. Kwa hapa SOPHAS login, SOPHAS login. Nime login katika akaunti yangu ya SOPHAS. Kwa kama unavyoona hapo nilivyo login kwenye akaunti yangu ya SOPHAS, CAS ID namba ni hii hapa na ipoint hapa, ni hapa chini. Kwa hiyo namba ndo utakuja kuiweka hapa, utaweka address yako kama unakaa sijui mtaa, nyumba namba ngapi, mtaa gani, city unayokaa, country unayokaa, namba yako ya simu, email address yako, utatick kama una request fee waiver kwa ajili ya SOPHAS application au una request kwa ajili pia kama una request pia kwa ajili ya kufanya WES credential evaluation. Kwa hiyo kama una request zote mbili then utajaza zote mbili. Kama una request moja tu ushafanya WES credential evaluation uta request tu moja. And then hapa nakuuliza I'm a citizen of, utaandika. Kwa hiyo kama ni Mtanzania utasema I'm a citizen of Tanzania or citizen of wherever you are. And then utatiki kwamba umekubaliana na instruction zao. Chini hapa utasaini either kama una signature tayari ushaisave kwenye PDF utasaini, kama una itabidi uprinti usaini, uandike na tarehe. Ukimaliza kufanya hivyo, fomu yako inakuwa tayari. Unarudi tena katika akaunti yako ya SOPHAS. Ukifika hapa katika akaunti ya SOPHAS, juu kwenye kona kulia kuna ambapo limeandikwa jina lako, kama hapo mimi imeandikwa Adel Setula, karibu na sign out. Utaklik hiyo alama inaonyesha chini, itakupa option hapo. Kwa tutachagua fee waiver form. Ukiclick fee waiver form, kuna mambo atakuelekeza hapo. Sisi tutachagua kwamba tuna apply waiver based on service organization participation. Kwa hapo nilipochagua. Ukishakuja hapo utachagua kwamba ni international and then utatiki and then uta choose file kuupload ile fomu yako ambayo ulishaisave. Ukisha upload fomu yako ambayo umeisave tayari inakuwa tayari kusubmit, then hiki kita open kwa ajili ya kusubmit. Una submit, unakuwa umesha apply for application fee waiver. Asanteni, nahisi mmeelewa. Nilitaka tu nifafanue hiyo njia. Kama una swali jingine, please reach out, comment kwenye comment section ili tuweze kukusaidia kwenye hii application process. Asanteni kwa elimu.